Tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2024, shauri la rufaa ya jinai namba 577 ya mwaka 2024 lilikuwa limeitwa mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora. Na shauri hilo leo lilikuwa limekuja kwa ajili ya usikilizwaji, lakini bahati mbaya sana kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya wadaawa kwa maana ya mrufani na mrufaniwa, shauri hilo leo limeshindwa kuendelea na kwa maana hiyo limeahirishwa mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 saa 2:30 asubuhi. Sababu kubwa ya kuahirisha shauri hilo ni mahakama kushindwa kutimiza wajibu wake wa kupeleka hati ya wito pamoja na nyaraka za rufani kwa mjibu rufani ambaye ni Pauline Philip Gekul. Na kama itakavyokumbukwa, rufani iliyoko mbele ya mahakama inamuhusu kijana Hashim Ali dhidi ya Pauline Philip Gekul kutokana na maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya wilaya ya Babati tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kuiondoa kesi ile mahakamani kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba mkurugenzi wa mashtaka yani DPP alikuwa hana nia ya kuendelea tena na usikilizwaji wa shauri lile. Sasa kutokana na maamuzi yale, kijana Hashimu Ali kupitia kwa jopo la mawakili waliokuwa wanamwakilisha mahakamani wakiongozwa na mimi wakili Peter Madeleka nikisaidiana na wakili Tadei Lista pamoja na wakili John Masanja, tulipata maelekezo ya mteja wetu kukata rufaa kwamba hatukuridhika na ule uamuzi. Sasa kwa sababu ambazo nimezitaja kwamba mahakama ambayo ndio ina wajibu kimsingi kuhakikisha nyaraka zote zinazohusiana na kesi zilizoko mahakamani ama wito ambao unatolewa na mahakama kwa ajili ya wadaawa unafika kwa wadaawa kwa wakati, mahakama imeshindwa kutimiza wajibu huo chini ya kifungu cha 101 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa maana ya CPA. Na kwa maana hiyo mahakama imezingatia kwamba shauri hili ni la muda mrefu na linahusu unyanyasaji na uvunjaji wa haki za binadamu kwa kijana Hashimu Ali ambaye aliingiziwa chupa kwenye sehemu yake ya siri kwa maana ya makalio na mrufaniwa kwa maana ya Pauline Philip Gekul. Kwa hiyo mahakama imeona ni busara ikapanga kesi hiyo tarehe 21 mwezi huu ili iweze kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yamejiri mahakamani, na Pauline Philip Gekul hakufika mahakamani leo kama ambavyo wito ulitolewa kwake, na mawakili wake walikuwepo mahakamani. Na tunatarajia kwamba kwa tarehe ijayo atafika mahakamani na mawakili wake kama anao, na shauri litasikilizwa kama lilivyopangwa.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizo chini ya Mahakama Kuu. Katika rufaa hii nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul katika shauri hili la rufaa ambayo imeletwa na Hashimu Ali ambaye alikuwa akiwakilishwa na mawakili wake watatu, lakini kwa bahati mbaya shauri halijaweza kusikilizwa kwa kuwa si mteja wetu Pauline Philip Gekul au sisi mawakili wake tuliokuwa tumepokea nyaraka zozote za rufaa. Zaidi zaidi tulisikia kwamba kesi hii ya Pauline Gekul ilikuwa inakuja leo tarehe 18 katika vyombo vya habari. Kwa hiyo nadhani haikuwa sahihi kwa kesi hii leo kuweza kuendelea kwa sababu hatuwezi kurely na information ambazo tunazipokea kwenye vyombo vya habari wakati mahakama ipo na yenyewe ndio ilipokea hizi nyaraka. Kwa hiyo nilikuwa lazima tujiridhishe na nyaraka ambazo tunaziona huko zinazagaa na nyaraka zilizokuwepo mahakamani. Je, zina mfanano? Zina uwiano? Ndizo zenyewe? Kwa bahati nzuri sasa tumeshakuwa saved properly. Kwa hiyo tutaenda kukaa na timu yetu ya mawakili, tutazipitia sababu zote za rufaa kama zilivyoandikwa na mleta rufaa.
Kesi hii inatokana na shauri la msingi ambalo lilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi kabla ya kuondolewa na mwanasheria mkuu kwa maana DPP, na shauri hilo lilifunguliwa na Hashimu Ali akilalamikia vitendo alivyodai kwamba ni vya uonevu vya kupigwa na kujeruhiwa na mbunge wa jimbo hilo la Babati Mheshimiwa Pauline Gekul. Na kesi hiyo ilifunguliwa kama kesi ya jinai ambapo mwendesha mashtaka wa serikali alivyoiondoa, Hashimu Ali amekata rufaa katika mahakama hii kuu akiona kwamba uondolewaji wa shauri hilo mahakamani haukumtendea yeye haki.
Mahakama imezingatia kwamba shauri hili ni la muda mrefu na linahusu unyanyasaji na uvunjaji wa haki za binadamu kwa kijana Hashimu Ali ambaye aliingiziwa chupa kwenye sehemu yake ya siri kwa maana ya makalio na mrufaniwa kwa maana ya Pauline Philip Gekul. Kwa hiyo mahakama imeona ni busara ikapanga kesi hiyo tarehe 21 mwezi huu ili iweze kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yamejiri mahakamani, na Pauline Philip Gekul hakufika mahakamani leo kama ambavyo wito ulitolewa kwake, na mawakili wake walikuwepo mahakamani. Na tunatarajia kwamba kwa tarehe ijayo atafika mahakamani na mawakili wake kama anao, na shauri litasikilizwa kama lilivyopangwa.
Kwa majina naitwa wakili Ephraim Philemon Kisanga, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizo chini ya Mahakama Kuu. Katika rufaa hii nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul katika shauri hili la rufaa ambayo imeletwa na Hashimu Ali ambaye alikuwa akiwakilishwa na mawakili wake watatu, lakini kwa bahati mbaya shauri halijaweza kusikilizwa kwa kuwa si mteja wetu Pauline Philip Gekul au sisi mawakili wake tuliokuwa tumepokea nyaraka zozote za rufaa. Zaidi zaidi tulisikia kwamba kesi hii ya Pauline Gekul ilikuwa inakuja leo tarehe 18 katika vyombo vya habari. Kwa hiyo nadhani haikuwa sahihi kwa kesi hii leo kuweza kuendelea kwa sababu hatuwezi kurely na information ambazo tunazipokea kwenye vyombo vya habari wakati mahakama ipo na yenyewe ndio ilipokea hizi nyaraka. Kwa hiyo nilikuwa lazima tujiridhishe na nyaraka ambazo tunaziona huko zinazagaa na nyaraka zilizokuwepo mahakamani. Je, zina mfanano? Zina uwiano? Ndizo zenyewe? Kwa bahati nzuri sasa tumeshakuwa saved properly. Kwa hiyo tutaenda kukaa na timu yetu ya mawakili, tutazipitia sababu zote za rufaa kama zilivyoandikwa na mleta rufaa.